Kutokana na ziara zake alizozifanya wiki iliyopita, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana amesikitishwa na malazi wanayolala watoto yatima kutokana na kukosa vilalio na vyengine kuchakaa. Kauli hiyo ameisema wakati akikabidhi msaada wa magodoro 30 kwa Naibu Katibu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa ajili ya kituo cha kulelea watoto yatima huko Mazizini mjini Zanzibar.
Eneo la Waelezo linalolea wazee wetu kule pamoja na Sebleni. Maeneo yote haya ilikuwa dhamira kubwa ni kuangalia ustawi wa wazee wetu na vipi wanaishi kwenye maeneo haya. Lakini tukiwa serikali, aliona yale mafanikio ya malezi ya watoto wetu yatima na maeneo ya wazee wetu, lakini pia alikuta changamoto ambazo miongoni mwao ilikuwa na maeneo ambayo watoto wetu wanalala pamoja na changamoto nyingine. Katika ziara hiyo liliibuka dai moja la kwamba watoto wetu na wenyewe tumetembelea kwenye vyumba na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, tukaona ni namna gani watoto wetu wanalala kwenye mazingira magumu, hasa kwenye suala la kuona vifaa vya kulalia kwa maana ya magodoro yana changamoto. Magodoro tumekuta madogo sana, membamba kiasi ambacho hayawezi kukidhi hasa ustawi wao katika kukua kwao. Kama tunavyojua kwamba kukua kwa mtoto pia inategemea kupata malazi mazuri, tukiamini kwamba watoto hawa ni watoto wetu na wanapaswa pia kulindwa.
Hata hivyo, mkuu huyo wa mkoa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya amesema kuhakikisha magodoro hayo yanatumika kwa lengo lililokusudiwa na serikali ya mkoa wake itafuatilia kila hatua ili kuepusha na kupambana na wizi unaofanyika kwa misaada inayotolewa.
Wengine kwa kweli ukivisikia vinatia unyonge na simanzi kubwa sana. Namna watoto walikuwa wanalia, walitaka kututoa machozi kuhusu swala la vyakula. Vyakula huku vinaletwa misaada, lakini watoto wanaona vinatoka kwa mlango wa nyuma. Hayakutufurahisha hata kidogo. Lakini leo naleta magodoro mapya, godoro ambalo mtoto naamini atakuwa kiakili, kwa sababu godoro ni moja ya wataalamu wanatuambia ni njia moja, sehemu ya kulala ni nzuri katika kusaidia mtoto kukua kiakili. Naomba nitoe wito, nisije nikasikia godoro hili limetoka kwenye korido halafu halionekani. Nitahakikisha hilo nalifuatilia. Tumeleta magodoro haya yatumike kwa mujibu wa utaratibu. Tunajua kwamba magodoro haya yalitakiwa yaletwe mnamo 20 na tumeyaongeza 30 makusudi, kwamba tunaamini yatakidhi kwa kiasi hicho ambacho tulikiulizia na tukakipata. Chonde chonde, nisije nikamuona mtoto analazwa chini kwa kisingizio godoro hana. Nisije nikaona mtoto anapata shida kwa sababu hana godoro. Of course hivi ni vitu vilivyotengenezwa, vitaenda, vinakwenda, vitaisha. Tutakuwa tunaona kadiri ya vinavyoisha, na sisi kama serikali yenu tutaona hatua za kuchukua. Lakini magodoro madhubuti ambayo yanaweza akachukua maisha marefu kidogo kiasi ambacho ataweza kuhimili. Naibu Katibu Mkuu, wewe ndo mwenye taasisi hii, ni mas'uli wa taasisi hii kumsaidia katibu mkuu pamoja na mkurugenzi. Naomba sana muyasimamie magodoro haya na mkiamini kwamba kila mtoto analala anapostahili. Mkifanya hivyo na nyinyi mtakuwa mmetimiza wajibu wenu. Mkumbuke kwamba nyinyi ni mas'uli kwa Mwenyezi Mungu. Waarabu anatuambia kullukum rai wa kullukum mas'ula raiyat. Nyinyi ndo wachunga wa watoto hawa. Mimi na nyinyi pamoja na viongozi wengine tuna dhima kubwa na tutaenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Jaribuni kuchunga mpaka haki zao na fursa zao ambazo wanazipata. Fursa zao kuzichunga na wao wakafurahi anapokula na yeye kizuri kama anachokula mtoto wako na mtoto wangu. Ni dhahiri na wewe utakuwa kesho huwezi jua. Leo tuna watoto huwezi jua na wao ni mayatima wa kesho. Tukiamini na sisi kwamba kesho ni marehemu watarajiwa. Tukifanya hivyo watoto hawa tutakuwa tumewalea katika misingi ambayo na wao watahisi wazazi wao wako hai na wanapata fursa zote ambazo walistahili kupata.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya Abeda Rashid Abdalla amesema ameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa msaada huo, kwani watoto yatima wanahitaji malezi mazuri na wana haki kama watoto wengine ili kuondokana na malezi ya kizamani.
Kama alivyoona katika ziara yake, kwa kweli tunashukuru sana kwanza kututembelea. Ziara kwetu sisi ilikuwa ni ziara ya mafanikio.
Kwa sababu tumekuja hapa tumeona watoto wenzetu wanavyoishi, mafanikio, changamoto zinazowakabili, lakini pale penye changamoto mmeweza kutoa ahadi ya kutuletea haya magodoro kwa ajili ya watoto wetu. Msiache kututembelea katika hizi nyumba zetu, katika vituo vyetu, kwa sababu kila mnapokuja, mnapogundua masuala mbalimbali haya, na sisi pia mnatushajihisha zaidi ili tuweze kufanya kazi na tuweze kuwahudumia wananchi wakiwemo watoto wetu. Watoto yatima wanahitaji upendo, wanahitaji kuwa karibu na wananchi, wanahitaji kila mmoja awape faraja watoto wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa kweli kitendo cha leo cha kutukabidhi haya magodoro 30 tumefurahi sana, na imani leo watoto watalala usingizi mnono, au si watoto wangu? Watalala usingizi mnono. Tunashukuru sana na tutumie salamu zetu kwa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, lakini Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa sababu wote viongozi wetu wanafuatilia hawa watoto, na si watoto tu, wananchi kwa ujumla, wazee wetu. Tumeona ziara tumekwenda, kuna changamoto nyingi ambazo zinahitaji kutatuliwa. Hawa watoto maisha yao, kwa sababu watoto wao wanavyoishi, waishi kama watoto wetu wa majumbani tunavyowalea. Kwa hiyo walezi mna kazi kubwa ya kufanya. Tuondokane na yale mambo ya kizamani, sasa hivi tuangalie kwamba serikali yetu inataka maendeleo mazuri kwa watoto wetu.
Naye mlezi mkuu wa kituo hicho Mariam Mohamed amesema licha ya kupokea msaada huo bado kuna changamoto zinazowakabili kwa watoto wachanga, kwani hawana magodoro kwa ajili ya kuwalazia watoto hao.
Vitanda sasa hivi magodoro yameletwa alhamdulillah hivi, lakini vitanda pia vina upungufu, vingine vibovu, zipo farka, havifungiki, ukivifunga pengine watoto wachanga hawana magodoro yao. Tunafahamu majumbani mtoto mchanga unamwekea kigodoro fulani na kuwa si la chini, lakini liko la juu juu hivi vile. Pia tunahitaji vile kwa watoto wachanga, sasa hivi hatuna.
Nikiripoti ni mimi Hamida Mohamed, Riyadh TV.